Mama amenipa kazi hii, na hii kazi aliyonipa mama sio kazi ya kukaa ofisini. Ni kazi ya kuchapa mwendo, kujenga chama, lakini kutatua shida za wananchi, kusikiliza shida za wananchi na kukagua kama wananchi wetu wanahudumiwa vizuri na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu. Na ndio maana nimeanza mchaka mchaka huu na nikaona nianzie Iringa. Iringa oye! Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri. Hakuwaacha watu wa Migoli. Ameendelea na jitihada za kutafuta fedha na kuleta fedha kwa ajili ya maendeleo katika sekta zote. Kazi yetu kama Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha fedha zilizoletwa zinasimamiwa vizuri na serikali, zinakwenda kwa wananchi, na miradi hii inawanufaisha wananchi wakiwemo wakina mama ambao wao huduma ya afya ni muhimu sana, huduma ya maji ni muhimu sana. Kina mama oye! Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tunapita kukagua pia. Nimepata taarifa kuna mradi pia wa maji kwa ajili ya birika la wafugaji unaendelea katika eneo la Makata. Hayo ni katika machache ambayo yanaendelea kufanywa na serikali yenu na rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kama Chama cha Mapinduzi na mimi kwa niaba ya katibu mkuu pamoja na salamu nilizowafikishia, tutakuwa tayari kuhakikisha tunaisimamia serikali ili miradi hii ya maendeleo iliyoletwa huku isimamiwe vizuri na iwe ni fursa kwa vijana kupata ajira, vijana wanaotoka maeneo haya na kina mama wanaotoka maeneo haya, ikamilike kwa wakati, iweze kuanza kutoa huduma. Na nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa serikali ya wilaya hii. Mradi huo wa kituo cha afya ni wa muda mrefu, na hizo milioni 100 zimekwisha kuja tangu mwezi wa pili. Fedha hizi zisimamiwe haraka ili kazi ikamilike, huduma iendelee kwa wananchi. Kuna jengo pale la upasuaji na jengo la kina mama. Kina mama oye! Kwa viongozi wa chama na jumuiya, sisi ndio mabalozi wa wananchi. Usikubali mwana CCM kwenye eneo lako kuna wananchi wanaonewa, wanakandamizwa, wanadhulumiwa, na wewe uko pale umekaa kimya. Usikubali. Tusikae na CCM ya kusifiana. Tusikae tunasema sisi ni wana CCM kwa sababu ya mashati ya kijani. Tusikae tukasema sisi ni wana CCM, wenzetu wanadhulumiwa ardhi zao, wanakandamizwa, wajane, halafu CCM tuko pale na hatuchukui hatua yoyote. Hayo sio madhumuni ya CCM. Madhumuni ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha serikali inahudumia wananchi. CCM oye! CCM safi! Na ndio maana tukasema wananchi hawa matumaini yao ni Chama cha Mapinduzi. Wananchi hawa matumaini yao ni serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bosi wa serikali ni chama cha, na Chama cha Mapinduzi msingi wake ni watu na haki. Kwa hiyo tutafanya kazi hiyo ya kumsaidia mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu kuhakikisha wananchi wa Migoli, wananchi wa Iringa na wananchi wa maeneo mengine wanaendelea kunufaika na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wananchi wakati mwingine wanatuchukia kwa sababu ya shida walizonazo hazitatuliwi na viongozi walioko serikalini, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kweli sio kweli? Ndio. Kwa sababu hakuna mtu anayekula chama. Hayupo. Watu wana shida zao. Watu wana haki zao. Watu wanadhulumiwa na wababe.
Serikali inafanya kazi gani katika eneo hilo? Mtendaji anafanya kazi gani? Chama cha Mapinduzi kinasimamiaje haki itendeke kwa watu hao? Kwa hiyo ndugu zangu, tukitaka na hili tutake tusitake, lazima tufanye kuhakikisha katika maeneo yetu haki inatendeka, wananchi wanasikilizwa, wananchi wanatendewa vizuri, miradi inasimamiwa vizuri na kero zao zinatatuliwa. Na hayo ndiyo maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yale mambo yale ya mtendaji, umekaa ofisini unajiona wewe ndio Mungu mtu, unajiona wewe ndio sultani, unajiona wewe ndio bora kuliko wananchi wengine. Hayo mambo hayatakiwi na Chama cha Mapinduzi. Hayo mambo ya kujiona wewe ni una akili zaidi kuliko unaowaongoza, Dr. Samia amesema hapana. Uongozi ni utumishi, uongozi ni kuhudumia watu, uongozi ni kusaidia watu. Hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na sisi tunaomsaidia katika chama tutaendelea kupita kukagua namna ambavyo mambo hayo yanatekelezwa.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.